Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Nina Imani Yatakwisha. Katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Recho alikuwa amepiga simu kituoni akiwahitaji polisi waje kumchukua nani? Bwana Anodi. Na hii ni baada ya kwenda na uthibitisho akiwa na kijana Teddy kwenda kuonesha kwamba mali zile zilikuwa ni za Recho. Na ndipo Anodi akamwambia kwamba tuingie basi chumbani tukaongea. Akamwambia uende na nani? Hebu ishia hapo hapo na utavuna ulichopanda. Uliona kwamba ni mjinga sana, ukanidharau sana. Kwa sababu ni mtoto wa kike ukajua kwamba sikuwezi wewe, si ndio? Siwezi kabisa kukubali kuendelea kunifanya mimi ni mjinga. Utanipa milioni 50 zangu na utaenda kuozea jela. Ndipo Recho alipochukua simu yake na kupiga simu kituo cha polisi. Kiliendelea nini? Twende pamoja ndani ya sehemu hii hapa ya 4 ya simulizi Nina Imani Yatakwisha, mtunzi akiwa ni Da Feti ama mwite Feti Ilukasi. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix na ndani ya S Mix hapo kuna ipata yote mpaka mwisho kabisa, na kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012. Tuendelee na sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea. Anodi alibaki anashangaa sana maana haamini kinachoenda kutokea. Hivi ni kweli kabisa naenda kuozea jela mimi? Hapana, nasema hapana, siwezi kabisa kwenda jela kizemba hivi mimi. Nasema hivi siendi jela. Anodi alikasirika sana akamfuata Teddy na kumtandika ngumi ya pua. Kila mtu alishangaa sana, maana ngumi aliyompiga Teddy ilikuwa ni ya kushtukiza sana. Wewe ndio ambaye umeniharibia kila kitu yani. Nakuchukia tena Teddy, nakuchukia sana yani. Sitakuacha, nasema kwamba sitakuacha na nitakuua. Anodi bwana alipotaka kumpiga Teddy ngumi ya pili, wale watetezi ikabidi sasa wamzuie haraka sana na kumpiga teke. Anodi akaenda chini. Yaani unataka kuendelea tu kufanya uhalifu? Pumbavu kabisa. Ngoja defender ifike hapa na lazima ukaadhibiwe. Aliongea maneno hayo mmoja kati ya watetezi aliyekuwa amempiga teke Anodi. Flora, mwambie basi kwamba mimi sina hatia. Mimi ni mume wako na pia kama nikienda jela utahudumiwa na nani sasa na una mtoto wangu tumboni? Waambie kwamba niachie mimi nisifungwe. Flora muda huo alikuwa yupo kimya na muangalia tu. Ila kumbuka kwamba nilikwambia mimi Anodi, Ukitaka kunisikiliza hata kidogo, huwezi kabisa kuwa baba wa mwanangu mimi mhalifu kama wewe. Nenda kaozee jela huko, na usinitafute tena. Flora naye akaamua kumgeuka unaambiwa. Hivi ni wewe unaongea hayo maneno hivi umesahau kabisa nilichokifanya kwako kweli wewe? Leo hiyo unataka niangamie hivi najiona kabisa mimi, Unanizika mzima mzima Flora. Yaani unathubutu kabisa kunigeuka mimi? Nilikuwa na wewe ni mjinga sana Anodi. Kwa kuwa hukutaka kabisa kunisikiliza mimi. Nimeona kwamba nifuate tu vile vile ambavyo ulivyokuwa unataka wewe. Huyo mtoto ambaye aliyoko tumboni atazaliwa akiwa hana baba. Baba yake mimi ameshakufa kabisa miaka mingi. Na wala kabisa usijali. Nina nyumba yangu tu, nina maisha yangu mazuri tu, nina kazi yangu tu safi kabisa. Huni babaishi wewe, kaozee jela huko. Tena mafande naomba wasichelewe wafike na mitutu yao kabisa ili asije katoroka huyo. Na akitoroka tu amfyatulie risasi ya miguu na mkono kabisa. Maneno yale bana yaliwaweka vinywa wazi waliokuwepo hapo. Flora maneno yalikuwa yanamtoka utasema sio huyo ambaye alikuwa akimpenda Anodi. Aisisiamini hata kidogo. Flora, kweli kabisa wewe ndio unaongea maneno kama haya kwangu mimi? Maneno ya kebehi kabisa na dharau. Sina cha kuongea. Tunasubiri tu polisi wafike hapa. Recho akamfuata Flora na kumwasha kibao cha shavu. Kweli unajua kuigiza sana wewe. Hivi unataka kujifanya kwamba huna hatia ili ni kuache usiende jela, si ndio? Hata wewe jela inakuhusu sawa. Ulishirikiana naye kwenye hili na unapaswa kwenda jela. Nionee huruma mwenzio jamani, na hii mimba niliyokuwa nayo. Hivi kweli ulikuwa unajifanya kwamba unampenda Anodi? Nilikuamini sana. Hivyo naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo nisikuone kabisa kwenye kampuni yangu. Unanisikia vizuri? Rafiki mnafiki sana wewe. Tena una bahati ni mjamzito. Bila hivyo ungeungana na mwenzako mkaozee jela. Huna kazi kuanzia leo. Flora akabaki macho chini kwa aibu, upande wa Anodi akiwa bado chini kapigishwa magoti. Tena damu zilikuwa zikiendelea kumtoka puani baada ya kuwashwa ile ngumi ya puani. Teddy damu zilikuwa bado zinamtoka puani baada ya kuwashwa ile ngumi ya puani. Rachel alimfuata Teddy huku akiwa anatoa kitambaa ndani ya mkoba wake na kuanza kumfuta zile damu. Kila mtu alibaki anamwangalia tu akiwemo Anodi. Umeumia sana? Usijali Rachel, mimi niko sawa. Basi wakiwa wanaendelea tu kusubiri defender alifike pale, baada ya muda kweli ukasikika mlio wa defender la polisi ndo alikuwa anafika pale. Wakiwa askari wanne walifika hapo na kuoneshwa muhusika ambaye alikuwa ni Anodi.
Kilichofuata ilikuwa ni kwamba Recho aliwaeleza uhalifu aliofanya Anodi. Baada ya hapo Anodi akafungwa pingu na akampakia ndani ya Defender. Safari ya kwenda kituoni ikaanza. Muda huo Recho na Teddy wakiwa wako ndani ya gari la nyuma pamoja na wale watetezi. Flora yeye aliondoka na kurudi kwake. Recho hakutaka kumfunga kutokana na ile hali yake. Tukianza kwa Dora, ile chai kweli aliinywa, maana kama njaa kweli alikuwa anaisikia. Baada ya kuona kwamba amejisikia nafuu, akaona tu aondoke hospitalini hapo. Akiwa anatoka Dora mbele alikutana na Dennis, naye akiwa ndo anakuja kwa mbele yake hivi. Ah, kumbe bado uko hapa mpenzi, mbona ulinikimbia? Hivi wewe unataka nini kwenye maisha yangu wewe? Dennis, umeshaniharibia kila kitu wewe. Na labda tu nikwambie kwamba hivi nakuchukia sana, yani hujui tu. Na lazima ulipe kwa hili. Kumbe umenisahau kama mimi sishindwi kabisa kwa chochote kile. Nakwambia lazima ulipe, na mimi ndo Dora. Na pindi tu mambo yangu yakishakaa sawa, nitadili na wewe kwa ulichonifanyia. Dr. muhuni sana wewe. Dora baada hapo alimsukuma Dennis huku akiwa na Sonya, kisha akaondoka zake. Muda huo Kendi kumbe alikuwa kwa mbali amejificha tu akiwa anashuhudia tukio. Hatimaye saa ikazidi kwenda na kule chuo walipo Elena rafiki yake Eliza. Elena, hebu naomba uniambie ukweli. Ukweli gani unataka nikwambie? Hivi unathubutuje kuona mahusiano yako na Lawrence yanaharibika tu kisa kakaangu mimi? Unamaanisha nini? Haijalishi Elisa ni kakaangu mimi, lakini unachokifanya sicho kabisa. Utakuwaje na wawili bwana? Lawrence ndo wa pekee kabisa kwako wewe, upaswi kabisa kumfanyia hivi. Hivi unajua jana aliniuliza kama nilikuwa niko na wewe. Kwa nini usimwambie kwamba uko na mimi? Angekuja je na kukuta sipo na wewe? Lakini kumbe siku nzima jana ulikuwa una kakaangu. Kwa nini unakuwa sio mwaminifu wewe? Eliza, umeanza. Kakao ndo ambaye ameniomba mimi kutoka na mimi. Isitoshe kwamba na simu ameninunulia yeye. Nilipotaka kununua simu kwa hela yangu mwenyewe akasema kwamba hapana. Kwa hiyo ndio unaona kwamba unapendwa sana kwa alichokifanya, si ndio? Yule ni kakaangu na namjua vyema kabisa. Sasa endelea kudanganyika. Elena maneno yale ni kama vile hayakumuingia kabisa kichwani mwake. Kwa Lawrence na Lameck kweli wakaonana, na baada ya Lawrence kumuomba kwamba wakutane na maongezi yao yakafanyika hapo hotelini kwa Lameck. Haya, ulisema kwamba unahitaji kuongea na mimi na kusikiliza. Nimekutana na dada ambaye ndo mpenzi wako, yani Dora. Baada ya kukutana naye, hivi kuna chochote ambacho amekufanyia? Kwa nini unataka kujua Lawrence? Labda tu kwa kifupi, historia mimi na Dora ilishaisha tayari, na chochote kitakachoweza kutokea kuhusu yeye mimi hata sihusiki nacho. Full stop. Labda tu kuna kitu ambacho sikuwahi kukuambia, ila kabla yako wewe nilikuwa na Dora kipindi kirefu sana tu. Unasema kwa hiyo wewe ulikuwa ni mpenzi wake? Kwa nini sasa kuniambia hili? Yaani mimi siku zote hizi nipo na wewe tu, lakini hukuwahi kabisa kuniambia hili jambo. Nini maana yako? Hakuna mtu anayejua tabia za Dora zaidi yangu mimi. Dora ni mwanamke ambaye kiufupi unapaswa kumsoma vizuri tabia yake, na mimi nilikuwa naye muda tangu nikiwa tuko huko kijijini. Ila sio kwa sasa hivi. Siwezi kabisa jua kwamba ni kiasi gani ambacho unampenda, ila sikiliza Lawrence. Ikiwa wewe ulikuwa unajua kabisa tabia yake, si ndio? Kwa nini kuniambia ili siku zote? Nakaa tu kila siku naye, kumbe wewe unanizunguka tu kwa juma. Namjali lakini haoni chochote kile. Siwezi kabisa kumsamea hata mara moja. Sasa wakiendelea kuongea, Dora naye ndo alikuwa anafika hotelini hapo na moja kwa moja hadi mapokezi. Umekuja tena? Hivi jana ungenifia mimi hapa, sijui hata ingekuwaje yani. Nilikupatia chumba ukalala, asubuhi tunakuja kukuamsha uamke. Ama kweli nilishangaa sana. Samahani kwa kukupa wasiwasi, ila nimekuja hapa kuchukua begi langu tu niweze kuondoka. Kile chumba ambacho ulikuwa unalala jana nadhani kwamba unakikumbuka. Haya, kachukua begi lako. Dora akaongoza kuelekea ndani ya kile chumba. Sasa katika kupita njia, si ndo akamwona Lameck akiwa amekaa na Lawrence wanaongea. Kulikuwa na dada fulani hivi mhudumu pale wa hoteli hiyo, Dora akamuita. Samahani auntie, naomba nikuagize kitu. Basi Dora baada ya kuongea shida yake kwa dada huyo akaelekea kwenye kile chumba. Dada yule mhudumu akaenda hadi pale walipo Lawrence na Lameck. Bosi Lameck, nadhani kuna mtu anahitaji kuonana na wewe. Ni nani huyo? Sijamjua, ila amehitaji kuonana na wewe, chumba nambari 9. Lameck na Lawrence wakabaki wanaangaliana. Lawrence, acha nikaone huyo mgeni, nisubirie tu hapa hapa. Lameck bila kujua anayemuita ni nani aliinuka na kuongoza huko huko alikokuwa ameambiwa. Na baada ya kwenda hatua kadhaa alifika na kuanza kugonga mlango. Kweli mlango ukafunguliwa na muda huo Dora alikuwa amejificha nyuma ya mlango. Lameck baada ya kuingia tu Dora akafunga ule mlango haraka kwa ufunguo, na ndipo Lameck anashangaa kumuona Dora. Upuzi gani huu? Yaani wewe ndo ambaye umeniita mimi, si ndio? Ndio mimi niliyekuita humu ndani. Nimekumisi sana Lameck. Acha unafiki wako mwanamke, sawa? Dennis amekutuma, si ndio?
Au umeamua kabisa kutugawa mimi na Dennis, ndio? Sikiliza, sikiliza vizuri. Yaani kabla hujanipandisha hasira zangu Dora, fungua mlango mara moja niondoke zangu. Siwezi kabisa kufungua mpaka unione kama umenisamehe. Kama kuna msamaha wa kufosi basi ngoja utauona. Nipe funguo. Sikupi funguo nimesema. We mtu gani ambaye usiyejua kusamehe? Naomba na kuomba Lameck nisamehe, nateseka mwenzio, sioni mbele wala nyuma. Najua kabisa kwamba nilichokifanya kwako mimi hakikuwa sawa kabisa, lakini nisamehe tu na yaishe. Sina tena upendo wa dhati kwako. Nitakuwa na kudanganya tu sawa? Kama ulivyokuwa unanidanganya wewe. Unanipenda sana na huwezi kabisa kunisahau, huwezi kunisahau wewe. Ndio akili yako inavyokuambia, si ndio? Kama Lawrence aliweza kukusahau wewe, mimi nashindaje kusahau? Usiendelee kujidanganya sawa? Achana na mimi, achana kabisa na maisha yangu. Umechagua njia yako, endelea tu kabisa kuifuata sawa? Nipe ufunguo. Kwa hiyo ndo basi tena, si ndio? Lameki alichukua ufunguo kwa hasira mikononi mwa Dora na kufungua mlango, huyo akaondoka zake. Dora akadhani masihara bwana, kumbe mwenzake alikuwa anamaanisha. Tukianza na kwa Flora, akaonekana kufika ndani ya baa fulani hivi. Baada ya kuingia tu kuna mtu amekuja kuonana naye. Na ikupita muda kaka fulani hivi mhudumu alifika pale. Wow, Eric wangu jamani. Nimekuja kutafuta tena kwenye nyumba yetu tuliyoijenga jamani. Kumbe mwanamke aliyokuwa anasimulia Eric kwa Lameck ni huyu Flora. Hata nyumba aliyokuwa ameijenga ilikuwa ni ya Flora na Eric. Mwisho wa siku nyumba akachukua Flora. Bwana we. Eric baada ya kuambiwa vile akapeleka kwanza oda ya chakula alichokuwa anakihitaji mteja, na baada hapo akamrudia Flora. Ulikuwa unasemaje vile kwamba niende na wewe kwenye nyumba yetu tuliyoijenga? Au ni masikio yangu ndio yamesikia vibaya? Ndio, nimekuja kuomba msamaha kabisa kile ambacho kilichotokea kati yetu. Usije kutegemea eti mimi Eric nitakusamea maishani mwangu. Wewe mwanamke ni katili sana na hufai kabisa kuigwa katika hii dunia. Hivi unanionaje mimi labda? Au ule upole wangu ambao nilikuwa nao tu kwako na mapenzi yangu ya dhati niliyokuwa nayo kwako ukaamua kabisa kunifanyia hivyo, si ndio? Nyumba tumegharamia wote na kuijenga, lakini mwisho wa siku ukaandikisha kwa jina lako tu na kuamua kunifukuza, si ndio? Sikuwa na kazi yoyote ile ya kufanya. Ukanilibia kila kitu kwenye maisha yangu, alafu leo hii eti unakuja kuniambia kwamba habari gani hapa mimi? Au umekuja kunipima, si ndio? Ujue kama bado nitaendelea tu kushawishika tu na maneno yako ya uongo. Baada ya miaka minne ndo unajua kama kuna takataka inaitwa Eric. Tena kwa dharau unanijia ukiwa na mimba. Hii mimba nitakueleza tu kwamba ilikuwaje. Kweli nilikuwa na mpenzi ila alikuwa ni muhuni tu na jambazi yani. Na kutokana na ujambazi wake polisi wamemkamata na kumpeleka jela. Kwa nilivyosikia tu ni kwamba alitaka kutoroka na polisi walipogundua hili wakamfiatulia na risasi kabisa, na hivi ninavyokuambia amekufa na ana wiki sasa hivi tangu afe. Mwanangu hapa hana baba, naomba tu uwe ni babake na tuishi pamoja. Sio kirahisi hivi sawa? Mtoto sio wangu na naomba uondoke. Sikuhitaji hata kidogo. Yaani miaka yote hiyo ambayo ulikuwa haupo na mimi alafu eti unasema kwamba eti nirudi kwako. Mimi sipo mjinga hivyo, sawa eh? Naomba kabisa uende kwanza, nina kazi nyingi za kufanya hapa. Okay, kama ndio hivyo ulivyoamua, niletee bia kwanza hapa ninywe. Hela yako nakupa. Hivi uko sawa kweli wewe mwanamke? Unataka kunywa bia na unajua kabisa hali yako. Unataka uwe mtoto uko tumboni, si ndio? Kwa nini unajali nini kuhusu mimi na mtoto wangu? Umesema kwamba huwezi kuwa baba huyu mtoto. Hivyo usiingilie kabisa hata kama ni kinywa. Babake mwenyewe ameshakufa tayari. Hivi babake mwenyewe angekuwepo hapa angeruhusu upuuzi unaofanya kwa mwanae? Nimeshakuuliza babake mwenyewe bwana alikuwa ni jambazi na yeye ndo bingwa kabisa wa kunywa. Asingeshangaa kuona kwamba mimi nakunywa hapa. Wewe kweli ujitambue wewe. Hebu inuka, inuka unifuate huko. Eriki alimshika mkono Flora na kutoka naye nje ya baa. Kabla sijafanya maamuzi mabaya juu yako, naomba potea haraka sana maeneo haya. Na kama unataka kunywa nenda basi kanywe baa zingine huko. Ukanywe kabisa, narudia kwamba usionekane hapa Flora. Eriki akarudi zake ndani na Flora akaondoka zake. Upande wa kwa Dora, baada ya kuona kwamba Eric kagoma kumsikiliza, alichukua begi lake la nguo na kutoka ndani ya chumba hiko moja kwa moja hadi pale mapokezi. Kuangalia mbele anamuona Lawrence, kwa hasira sana akamfuata. Najua ndio umesababisha kwamba Lameki asinisamehe wewe. Unaongea ujinga gani wewe mwanamke? Sio unaongea ujinga gani? Najua kabisa wewe ndio ambaye ulimwambia tabia yangu iko wapi. Hivi umepata kitu gani sasa baada ya kumwambia? Nimemwambia saa ngapi? Sikia Dora. Sina muda wa kuweza kuongea na wewe, lakini kwa kukushauri tu rudi kijijini tu, kwa sababu mjini hapa huwezi kabisa hata kidogo. Siwezi kurudi nyumbani kwetu hata kidogo nakwambia. Dora akachukua begi lake na kuondoka zake ndani ya hoteli hiyo. Muda huo Lameck tayari alikuwa ameshaondoka. Lameck akiwa ndani ya gari, mawazo tele yanamjia kichwani mwake, akachukua simu yake na kumpigia simu mtu. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Eliza.
Kwa Eliza baada ya kulalamika anampigia hakusita na alipokea. Hello. Habari yako Eliza? Ah, salama tu, sijui wewe. Ah, niko fresh. Na unaendeleaje na hali yako? Ah, si jambo kabisa yani. Ni jambo la kushukuru Mungu. Nikuombe kitu kimoja kama utojali. Ah, kitu gani iko? Unaweza kuonana na wewe leo sabani, lakini kuhusu biashara? Hapana, kuonana tu kwa ajili ya kuweza kuongea zaidi. Siwezi jua unachoniitia ila tutaonana tu. Nije nikuchukue au wewe niambie tu ni wapi unataka kuonana na mimi. Basi nitakuja tu kuchukua na gari. Baada ya maongezi kumalizika, bwana Lamek alikata simu. Nani unaongea naye Eliza? Mkaka fulani hivi anaitwa Lamek. Haya, ila mimi natoka kidogo, kuna mtu naenda kuonana naye na begi langu naomba kabisa kaa nalo na kesho utakuja nalo chuo. Au acha tu nitaondoka nalo tu mwenyewe. Maana nikirudi tu nyumbani bila mkoba lazima tu mama aniulize maswali. Ila Elena, mbona kama umebadilika sana hivyo? Unajua kwamba nashindwa kabisa kuelewa hata kidogo. Haya, unaenda kuonana na nani? Unataka kujua sio? Mimi ni rafiki yako na lazima nijue unayoyafanya. Kama tunachungana siku hizi, okay? Naenda kuonana na kaka yako. Amenipigia simu niende ofisini kwake. Yangu ni macho na masikio. Basi Elena yeye akaondoka zake, Eliza alibaki huko chuo tu na kuendelea na masomo yake tu akisubiri Lamek afike. Muda ukazidi kwenda bwana, kule jela alipo Arnold tayari alikuwa ameshawekwa sero akisubiri mashtaka yake. Kwa Rachel na Ted walikuwa wameshaondoka zao wakiwa ndani ya gari. Kwa hiyo nimefurahi sana baada ya Arnold kulipa kile alichokuwa anakifanya, na leo ndo malipo yake kabisa kwa alichokifanya. Sina cha kusema Rachel, wala sipendi kabisa kuona kwamba ukiwa huna raha. Basi Rachel na Ted baada ya mwendo mrefu alifika nyumbani hapo. Lawrence naye siku hiyo baada ya kumaliza kazi zake aliamua kwenda kwa mama yake. Mama, leo nimekuja kupata chakula chako, acha nimpigie na Elena aje kuungana na sisi hapa. Mama kusikia tu Elena, hamna haja kijana wangu, sawa eh? Tutakula tu mimi na wewe. Kwa nini Elena asije? Ni mko wako yule. Najua mwanangu, ila atakuwa yuko chuo tu na tusimharibie masomo yake. Muda ukifika tu wa kutoka utamwambia aje, sawa eh? Ila sio kawaida yako mama, nikikwambiaga habari za Elena uwaga unafurahi sana, lakini sasa leo mbona kama vile unaonyesha kwamba kutokufurahia yeye kuja hapa. Ah, ni mawazo yako tu mwanangu, lakini mimi niko sawa tu kabisa yani juu yake. Alafu acha ni pakue chakula tule. Yule rafiki yako Teddy yuko wapi? Nina muda sana sijamtia machoni. Usijali, naona ameshampata mwanamke sasa hivi, basi mambo yake yako poa sana. Kureselo sasa alipokuwepo Anodi alikaa chini ya sakafu akiwa anawaza sana. Na baki kuvuta picha namna nitakavyokuwa napewa hukumu yangu ya kuozea jela tu miaka yote hii. Navuta picha mateso nitakayoyapitia pindi nitakapokuwa nipo kifungoni. Navuta picha chakula kibaya nitakachokuwa nakula. Navuta picha kugombana na wenzangu wa kifungoni. Navuta picha kazi ngumu nitakazokuwa napata. Mimi Anodi ndo napitia haya yote kweli? Haiwezekani. Siwezi kupitia haya yote tu, lazima nirudi uraiani. Na lazima nirudi na nimuone mwanangu mimi namna ambavyo atakavyokuwa ananiita baba na mama yake ambaye ni Flora. Kaamua kabisa kunigeuka na kunisaliti mimi. Kaniacha nidumbukie tu ndani ya shimo peke yangu kweli? Haiwezekani. Lazima nikitoka humu nikamuulize vizuri Flora kwa nini kaamua kabisa kunigeuka. Mwanamke mbaya sana yule. Yaani kukaa leo tu humu sero, najiona kama vile nimekaa miaka 15. Siwezi kubaki hapa, lazima tu nitoke. Nitatoka hata wiki bado. Yupo ambaye naamini kabisa kwamba nikiongea naye atanitoa tu humu ndani. Haya yalikuwa ni maneno na Anodi akiwa anaongea maneno hayo akiapia kuwa hatokaa jela tu milele na atatoka tu tena wiki hata haitofika. Basi kwa Elena bwana kweli alifika ofisini hapo kwenye kampuni yake na Eliza. Ah, karibu kae bibie. Ah, asante sana. Ila leo nilipiga simu yako ukagoma kabisa kunipokelea, kwa nini? Ah, nilikuwa mbali na simu yangu na ndio maana sikuweza kupokea. Vipi? Unasikia njaa? Tutoke basi twende hotelini basi tukapate hata chakula hivi na kuongea mengi. Hakuna shida. Nina mfanyabiashara mwenzangu aliwahi kuniambiaga kwamba wana hoteli nzuri kabisa na huduma ya pale ni nzuri. Hivyo napenda kabisa kama tutaenda pale leo nikapate chakula na wewe. Basi Elena bila kujua ni hoteli gani hiyo bwana, alikubali na safari kaanza. Basi kwa mwendo mrefu akafika, ndipo Helena anashangaa kumbe alikuwa anakuja hapa. Ni hoteli hii kumbe? Ndio, ni hapa, tutaenjoy sana. Elisha akapaki gari na pamoja akaongozana kuingia ndani. Kule kwa Lawrence baada tu ya kupata chakula kutoka mama yake, akaona haki kwa ajili ya kurudi hotelini. Lawrence safari yake ya kwenda hotelini sikaanza, na baada tu ya mwendo mrefu alifika hotelini naye akapaki gari huku akisalimiana na watu ambao alikuwa anawafahamu. Kucheka kama kote yani, huku akiwa anaelekea pale mapokezi. Sasa hizi dada.
Nzuri tu za mida. Nzuri tu. Da, nimechoka kweli yani. Naenda chumbani kwangu kupumzika eh. Ah, haya. Basi Lawrence alianza kupanda ngazi anaelekea chumbani kwake. Ghafla akiwa yuko juu ya ngazi, kwa chini anamuona Elena yupo ndani ya jengo la watu wanaopata huduma ya chakula. Sasa kuangalia vizuri, anamuona Elisha, story kama zote, huku Elena anacheka kweli kweli yani. Lawrence ikabidi ashuke ngazi haraka haraka kwa ajili ya kusogea pale walipo. Lawrence moja kwa moja akaenda hadi walipo na kusimama. Elena. Ndipo Elena anageuka na kumuona Lawrence. Oh, Lawrence, karibu ukae, nipo na kaka yake na Eliza hapa tunapata chakula. Lawrence alibaki kusimama. Mbona ukae Lawrence? Karibu tu ungane na sisi. Wewe si ulitakiwa kuwa chuo Elena, hapa unafanya nini na mbona umekuja bila kunipa taarifa? Nilikuja tu kwa ajili ya kupata chakula hapa, sio kukufuata wewe. Sasa mida hii ni ya chuo na hata chuoni kwenu pia kuna kefu za kula vyakula vya kutosha kabisa vipo. Sikutaka kula vyakula vya chuo tu leo, isitoshe kwamba nimepata mwaliko wa Elisha leo. Mwaliko wa Elisha sio? Ndio, kaa basi tule. Yaani kirahisi tu unaongea maneno kama haya kwangu bila hata kujisikia vibaya kweli? Haya, mimi nimeshiba, sitaki kabisa kuharibu mwaliko wenu. Mnaweza kuendelea sawa eh? Lawrence bwana akaondoka zake. Na imani siku moja atakwisha bwana. Lawrence moja kwa moja hadi chumbani kwake. Kwanza akabadili mavazi yake ya siku ya leo, akaingia bafuni na kujimwagia maji. Baada ya kuoga alikaa kwenye kochi huku akiwa anawasha TV ambayo ilikuwepo ndani ya iko chumba, na TV hizi bwana zimewekwa kila chumba ndani ya hoteli hii. Basi Lawrence alikaa pale hapo akijaribu tu kuangalia TV, lakini akili yake bado haisomi kabisa. Kulikuwa na gazeti pembeni, nalo akalichukua na kuanza kulipitia kurasa moja moja, bado akili haisomi. Alikaa kwenye kochi hapo huku shingo akiwa ameiegeza kwenye mto, ni kwamba tayari fikra na mawazo tele vilikuwa vimeanza kuitawala akili yake. Basi alikaa hapo bwana hadi usingizi ukamchukua na kulala hapo hapo, huku TV ikiwa ipo wazi na gazeti akiwa amelishika mkononi. Maskini. Kule walipo Elena na Elisha wao walimaliza kula na baada ya hapo safari ya kuondoka ikaanza. Tukianza kwa Lameck, naye tayari alikuwa ameshaenda chuoni na kumchukua Eliza kama alivyokuwa ameomba wakutane siku ya leo, na walifika ndani ya hoteli hiyo hiyo, na kwa bahati tayari Helena alikuwa ameshaondoka na Elisha. Lameck akiwa na Eliza moja kwa moja akafika kwenye viti na kukaa, na mhudumu alifika hapo. Unaweza kumwambia mhudumu kitu unachokihitaji eh? Huyo alikuwa ni Lameck bwana, na alikuwa anamuuliza Eliza. Usijali, mimi kweli nimeshiba eti. Ah, jisikie tu amani Eliza. Naomba agiza chochote kile, kuwa tu huru. Okay, basi naomba tu nipatie juisi ya matunda peke yake. Na vipi kuhusu chakula? Samahani sana, ila nilishakula chuo. Huwaga wanapika na mimi nilinunua tu chakula pale. Hapa nimeshiba tu na wala hata usijali Lameck. Okay, kumbe. Okay, basi mletee tu juisi ya matunda na mimi niletee hiyo ya matunda. Basi mhudumu huyo akaondoka zake. Haya, ulikuwa unasemaje? Ndo umesema upo chuo? Ya, ndo nipo chuo. Na mwaka wangapi? Mwaka wa kwanza. Oh, okay, kweli nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Napenda kwanza tufahamiane tu zaidi mimi na wewe. Napenda sana yani tujuane zaidi. Kiukweli nimependa namna jinsi ulivyo, muonekano wako ulivyo. Kweli nimevutia nao mna sana. Kwanza kakaangu, kabla hatujaendelea, nadhani kwamba unajua kabisa kilichonitokea siku ile. Yule dada alinipiga hapa na glasi ya udongo kichwani mwangu. Sasa unataka sasa safari hii aniue kabisa? Waga sipendi kabisa kuwa na chanzo cha kuweza kuharibu mahusiano ya watu. Kama una nia yako labda kutaka mahusiano na mimi, niseme tu kwamba sipo tayari. Na endapo kama yule dada akisikia hili, utakuja kusababisha matatizo na mimi, na siwezi kabisa kwenye masuala. Usinielewe vibaya, ila naweza kusema kwamba wala usijali kuhusu hilo. Kweli kwamba nilikosea kuwa naye. Nilikuwa nikimjali sana na kumthamini sana. Moyo wangu haukutaka kabisa kuona mwanamke yote yule zaidi yake yeye. Heshima niliyokuwa nampa kweli najua kabisa kwamba mwenyewe siwezi kabisa kuielezea. Lakini kumbe alikuwa akiniigizia tu kunipenda. Serious niliumia sana. Yeye alikuwa ananichukulia yale haya mahusiano kama sio serious vile. Aliona kama vile ni mchezo mchezo tu. Kwa kweli nahitaji faraja kwenye maisha yangu. Nahitaji kupata tulizo la moyo wangu mimi ili niwe na amani. Sina nia ya kuweza kutaka eti kuharibu maisha yako, hapana. Najua kwamba bado unatafuta elimu yako. Siwezi kuharibia maisha yako na sitafanya chochote kile kibaya ikiwa wewe hautakihitaji. Wewe endelea na masomo yako tu, ili mradi tu kwamba ukubali tu kuwa na mimi. Na imani kwamba utafurahia sana ukiwa na mimi. Muda huo Eliza yupo kimya tu, macho kaelekeza chini huku mdomo wake huko kwenye mrija. Kwa kweli nimesikia sana vizuri maneno yako, ila naomba tu utambue kuwa mimi ni mwanamke mwenye kujiheshimu sana. Najua nini nafanya na najielewa sana. Naomba tu unipe muda wa kuweza kukaa na kufikiria hili swala. Na nina sababu zangu mimi kwa sababu ya wasiwasi wa yule mwanamke. Haina shida.
Ila kama nilivyokuambia usijali kwa chochote kile. Okay, tumalize juisi alafu nikurudishe kwenu. Kakako asiwe na wasiwasi juu yako, na pia kama hutojali na kijizawadi kidogo hapa, sijui kama utaipenda. Juzi nilipita dukani na kununua mkufu. Waga napenda sana kama nikiwa na mwanamke nimpendaye basi ni muone tu akiwa kavaa vitu kama hivi. Hii ni cheni ambayo nilikuwa nimenunua japo sikujua kumvisha ni nani, nimeona tu kwamba nikupatia wewe. Basi Eliza hakutaka kuikataa ile cheni, aliichukua. Asante kwa zawadi yako. Basi baada ya hapo kila mtu alikuwa busy kumalizia juisi yake. Kwa Elena na Elisha sasa, Elisha aliamua kumpeleka Elena hadi maeneo ya kwao. Niseme tu kwamba asante sana kwa kukubali kupata chakula na mimi, na nikutakie tu siku njema Elena. Haya, na wewe pia Elisha. Basi Elisha bwana hakutaka kumwacha Elena aondoke bure bure, alifungua wallet yake na kuchomoa wekundu wa Msimbazi kama 50,000 hivi na kumpatia Elena. Hii hapa itakusaidia kwenye mambo yako tu madogo madogo. Basi Elena huku akiwa anachukua na tabasamu kama lote bwana, akafungua mlango wa gari na kumpungia mkono akimwaga Elisha, na Elisha naye aliwasha gari na kuondoka zake. Elena akiwa anaingia ndani alisikia honi ya gari nyuma yake na kuna gari lilikuwa linakuja pale alipokuwepo yeye. Mama yangu huyo, na kumbe alikuwa ni mama yake. Wakati nakuja kuna gari nimeliona hapa, na wewe ukiwa unashuka unaweza kuniambia yule alikuleta alikuwa ni nani? Usijali mama, yule alikuwa ni Eliza na anajua kuendesha gari, na ndio maana nikamwambia kwamba nilete hadi nyumbani. Ndio ameondoka pale. Kwa hiyo Eliza anajua kuendesha gari? Ndio mama, anajua kuendesha gari. Oh, kumbe haya. Mwambie basi mlinzi anifungulie geti niingize gari. Basi baada ya mama kuingiza gari moja kwa moja naye akawa ameingia ndani. Elena yeye alienda zake chumbani kwake, na baada ya hapo alioga na kulala zake tu akipumzika kwa uchovu wa siku ya leo. Kwa upande wa Eliza naye alifikishwa hadi nyumbani kwa Lameki. Okay, nikutakie tu siku njema Eliza. Basi Eliza alifungua mlango wa gari na kuelekea getini kwao na kuingia. Lameki baada ya kuhakikisha kwamba Eliza ameingia ndani ndipo na yeye akaondoka. Kwa Dora kumbe licha ya kutokuwa na sehemu ya kulala, alikuwa na ndugu yake anayeishi Dar es Salaam hii, yani shangazi. Kweli naomba tu nikae hapa maana sina hata sehemu ya kukaa. Haya, karibu mwanangu. Wewe ni mtoto wa kakaangu, lazima tu nikuhudumie vilivyo tu, karibu sana. Haya shangazi, vipi kuna chakula kwanza? Maana nina njaa sana jamani. Kipo, acha tu nikuwekee. Basi Dora ameona kidogo apate tulizo tu la kukaa, ni kwa shangazi yake hapo. Basi muda ukazidi kwenda tu kwa Lawrence akiwa bado amelala pale pale tu kwenye kochi. Mlango ulifunguliwa na akaingia Teddy. Yaani leo nina furaha. Teddy alijua Lawrence kwamba yuko macho. Lawrence, Lawrence. Ah, nimerudi rafiki yangu. Ndipo Lawrence anaamka. Ah, da, se. Si ungelala tu kitandani utaumia mgongo aisee. Embu kulala hapo masaa yote haya mzee. Lawrence bila kuongea kitu akainuka maskini na kufungua drawer akatoa Panadol huku akiwa anachukua chupa ya maji na kumeza dawa. Mbona unanishtua namna hiyo mzee? Unaumwa kwani? Unaumwa kwani? Usijali Teddy. Ah, kichwa tu ndo kinaniuma hapa. Acha nitoke kwanza nje nikatembee tembee kupunga upepo. Acha basi niende na wewe. Ah, hakuna haja wewe, nisikuchoshe tu, pumzika tu mwana. Leo una nini wewe? Basi Lawrence akafungua mlango na kutoka ndani humo. Alishuka ngazi na kuelekea nje kabisa ya hoteli hiyo. Lawrence alitembea barabarani huku akiwa anapishana na magari akiwa anapita kwenye lami. Alizidi tu kuchanganua tu akili yake akiwa anatafakari kwa kina. Ghafla akapishana na gari ambalo lilikuwa linapita kwa mbele yake pembeni na kupaki pembeni. Lawrence hakutaka hata kushughulika na lile gari, aliendelea tu kutembea. Lakini ghafla, samani kaka, samani, simama mara moja. Ni sauti ya mrembo fulani hivi akishuka ndani ya gari hilo huku akimuita Lawrence. Lawrence ilibidi ageuke, muda huo huo dada huyo alikuwa anamfuata hadi pale aliposimama Lawrence. Samahani, mambo kaka? Safi. Samahani kwa kusimamisha, ila nina shida sana. Gari langu limeharibika ghafla tu, sielewi tatizo ni nini hasa. Sasa nilikuwa naomba tu kuuliza. Nitapata wapi gereji maeneo haya? Nini kimeharibika? Sijajua, ndo nataka hata nipate fundi wa kuweza kurekebisha gari langu tu ili niendelee na safari. Bado nina safari ndefu sana. Acha nikuangalizie. Huenda nikajua tatizo ni nini. Oho, kwa hiyo nina fundi hapa eh. Basi Lawrence ikabidi tu asogee kwenye hilo gari na kuangalia tatizo baada ya muda. Nadhani tatizo limeshaisha eh. Ni kweli? Alikuwa tatizo kubwa sana. Unaweza kuendelea na safari. Lawrence alianza kuondoka lakini samahani kaka, acha tu nikushukuru kwa msaada wako. Hebu naomba shika kiasi cha hela tu kama shukrani hivi. Hapana dadangu, nimefanya tu kama mama kwa binadamu mwenzangu. Lawrence bwana yeye akaondoka zake tu na yule dada akabaki anaguna tu. Ila mimi nimempa tu kama shukrani.
Bidada huyo bwana akawasha gari na kuendelea na safari yake, na upande wa mama Elena anaonekana kuingia chumbani kwa mtoto wake Elena, anagundua kwamba alikuwa kalala. Pembeni anaona begi lake. Kwanza niangalie maendeleo yake huko chuoni akoje. Basi mama Elena akafungua lile begi la Elena, ghafla anashtuka. Mungu we, hizi hela zote hizi Elena kazitolea wapi? Nakumbuka nilimpa hizi hela akanunue simu. Kweli simu anayo, lakini amenunua vipi? Kwa hiyo amenunua kwa hela nyingine? Na kuna shilingi 50,000 hapa. Kazipata wapi hela hizi zote hizi? Ni maswali ambayo alikuwa anajiuliza mama yake na Helena bila kupata majibu. Mama Helena alibaki kumwangalia binti yake kwa huzuni tu sana. Aliweka begi lake pale pale alipoziona zile hela, hakuzichukua na akazirudisha kama zilivyokuwa. Baada ya hapo alifungua mlango na kuondoka zake. Upande wa Arnold bwana akiwa yuko sero kafungiwa, kulikuwa na askari fulani hivi akiwa anamlinda Arnold. Samahani afande. Arnold ikabidi amuite huyo afande kwa ajili ya kuongea naye. Unasemaje kijana? Samahani afande, ila nahitaji tu msaada wako hapa, nipo chini ya miguu yako, nisaidie sana. Nikusaidie nini? Nilikuwa nahitaji msaada wako tu niweze kutoka humu sero. Kweli maisha humu siyawezi kabisa yani. Hivi unataka kunifukuzisha kazi si ndio? Sina maana hiyo afande, lakini nina shida sana. Na nakuahidi kwamba kama ukifanikiwa kunitoa humu ndani nitakupatia kiasi chochote unachokihitaji. Askari huyo tamaa ikaanza kumuingia. Unataka nikusaidie kwa njia gani labda? Okay. Nitakuelekeza namna ya kufanya. Hatujajua ilikuwa ni njia gani aliyokua amemwambia. Tuachane na hapo bwana, giza likiwa linaingia, Lawrence tayari alikuwa amesharudi hotelini baada tu ya kutoka kutembea tembea, na mwisho wa siku akakutana na bidada fulani hivi na kumsaidia kutengeneza gari lake. Lawrence, uje bado nashindwa kabisa kuelewa. Utanifichaje mimi matatizo yako? Ina maana kabisa kwamba tunafichana siku hizi. Na kuuliza una matatizo gani wewe hata uniambii. Maana yake nini labda? Sina maana ambayo kutokuambia, nisamehe sana Ted rafiki yangu. Lakini nipo tu kwenye wakati mgumu sana hata sielewi. Sasa ndo nimeelewa tu kwa hiyo kwamba ukaamua kuto kuniambia matatizo yako. Niambie basi Elena amefanya nini? Najua kabisa fika kinachokusibu wewe. Basi Lawrence hakutaka kumficha, akamueleza kila kitu. Niseme tu pole kwa aliyokukutana pia. Nikusi kwamba hawa ndo baadhi ya wanawake ambao jinsi walivyo, cha msingi ni wewe kuvumilia tu hii hali na utakayo kukumbana nayo tu. Sahau kabisa, kwa sababu huwezi kabisa kulazimisha maji yakapanda mlima. Kaamua kubadilika, hivyo vumilia tu mwanangu. Basi baada ya maongezi hayo wakatoka ndani humo na kwenda kupata chakula. Kwa Recho naye bwana sasa hivi ni jambo la kumshukuru Mungu, nyumba pamoja na kampuni yake kwa sasa hivi ipo mikononi mwake. Hata wale wafanyakazi waliofukuzwa na Arnold tayari Recho alishawarudisha kazini. Masaa yakazidi kwenda kwa Kendi naye akiwa anajiandaa kwa ajili ya kuelekea nyumbani. Dennis naye alikuwa anatoka kwa ajili ya kuondoka baada ya kumaliza kazi. Kendi ilibidi tu amuite kwa ajili ya kuweza kuongea naye. Samahani Dennis, ila nilikuwa nataka tu kujua kwako na niweze kabisa kumuona wifi yangu. Kendi alianza kumteka Dennis ajue kwamba atamwambia vipi. Umesema unataka kuja kumuona wifi yako? Hakuna shida, wewe njoo tu, yani yupo na amejaa tele kabisa yani. Kwa hiyo zile pochopocho nitazikuta kwa wifi yangu, si ndio? Yaani kama kawaida, Havitakosa kabisa vitu kama hivi. Wewe niambie tu lini ambapo unakuja ili tuweke mambo safi tu. Basi baada ya maongezeo Dennis akaondoka zake tu. Kwa Kendi aliuliza vile makusudi kabisa, maana najua kabisa Dora hayupo na wameshagombana tayari na Dennis. Kwenye kama saa 2 usiku hivi Dora akiwa na shangazi yake, ghafla mlango ukaonekanika kufunguliwa na waliingia wasichana kama wanne hivi wakiwa wamependezana sana. Nguo walizovaa zilikuwa sio za kawaida, ni vinguo vifupi kabisa vya kuonesha maumbile wazi kabisa. Ndio tumekuja anti, na hii ndo mida yenyewe jamani Ndio mida yenyewe? Dora aliuliza lile swali kwa chini chini sana. Jamani karibuni sana mabinti warembo, tena leo mmependeza sana. Kwanza nataka niwatambulishe kwa mwanangu hapa. Huyu ni mtoto wa kakaangu anaitwa Dora. Mkaribisheni tu kwenye chama chenu cha kazi, au mnasemaje? Ah, jamani ni mrembo. Naona kabisa kwamba atatumalizia wanaume wetu wote huko tunakoenda sasa hivi. Dora bado alizidi kushangaa tu, hawa wanaongelea nini hawa? Ilibidi amuite shangazi yake chumbani. Shangazi, unaweza kuniambia kwamba nini kinachoendelea kati yako na wale wasichana wanne? Tuliza wengi mwanangu, na nitakwambia tu. Kazi wanaenda kufanya hapo wale ni kwenda kujiuza. Na mimi ndio bosi wao. Ninayejua kuwapanga vilivyo hadi wanaingiza hela. Ninapata hela kupitia wale watu. Na mimi ndio ambaye ninaweka mjini hapa. Kwa nini nafanya kazi kama hii shangazi? Mimi siamini kabisa yani. Na ndio nataka na wewe uanze hii kazi. Na imani kabisa kwamba utaifurahia sana. Hapana shangazi. Siwezi kabisa kuthubutu kuuza mwili wangu mimi kwa kila mwanaume. Shangazi, unadhani kwamba mimi nitakubali kabisa kijinga namna hii?
Siwezi kabisa shangazi. Nina mwanaume wangu na bado nampenda sana. Siwezi kabisa kumsaliti kwa sababu tayari nishamsaliti. Eti mimi niuze mwili wangu mimi kwa tamaa gani? Nimekoma kabisa mimi kufanya huo upuuzi na sitafanya tena. Hivi unataka kupingana na mimi shangazi yako? Hapa ndo mjini na lazima tu chakalike mtoto wa kike. Unataka ni kurisha bure bure tu kwa hela ambazo ninazozitolea tu jasho langu mimi? Huwezi ondoka. Ukitaka hii kazi nitakupatia tu mavazi sasa hivi na utavaa. Dora akabaki ameinama. Alizidi kupiga hesabu haya aliyokuwa anaambiwa na shangazi yake. Mwisho wa siku sasa uamuzi aliochukua ni kwamba nipe hizo nguo shangazi, nipo tayari kufanya kazi. Basi Dora bwana akapatiwa hizo nguo na kuzivaa, ni nguo za kujiuza. Shangazi yake akampodoa ipasavyo kabisa na kweli akapendeza na kuwashinda wote, na sijui mpango wa Dora kukubali ilikuwa ni nini. Basi kuna gari kafika pale nje ya nyumba ya shangazi yake na Dora, ni gari aina ya Noah, ikawapakia wasichana hao akiwemo Dora mwenyewe. Safari ikaendelea tu huku stori za hapa na pale zikiwa zinaendelea. Vidada hivyo vilikuwa vinapiga stori kwa kucheka, wakati huo Dora alikuwa ametulia tu akiwa anajiwazia zake. Sipo tayari kabisa kuuza mwili wangu kijinga. Huyo mwanaume atakayeweza kunichagua, mbona ataiona show yangu tu kwa sababu ataambulia patupu yani. Ni maneno aliyojisemea Dora moyoni mwake bila hata kusikika. Hatimaye walifika maeneo fulani hivi, ni kama barabarani, na ndipo walikuwa wamejaa waliokuwa wanajiuza wengi tu. Dora alishuka na kwenda kusimama peke yake akichezea simu yake. Kweli nimeshakukumbuka sana Lameck, na kuahidi kabisa sitafanya uchafu wowote hapa. Acha niingize tu hela, tunaamini kwamba ipo siku utakuja kunikubali tu na kunisamehe. Dora akaendelea kujisemea, lakini ghafla kuna mwanga mkali ukamulika usoni mwake. Na ilikuwa ni gari la mkaka fulani hivi. Mambo dada. Poa tu, unahitaji nini? Haina kuuliza mrembo, ingia twende. Basi Dora akafungua gari na kuingia na safari kaanza. Okay, tunaenda hoteli gani? Yoyote ile kakaangu. Basi safari iliendelea tu na wakafika ndani ya hoteli fulani hivi, ila sio ya kina Lameck. Chumba kikakodishwa. Da. Yaani unavyoonekana kweli ni mjuzi kabisa wa haya mambo. Nataka tu unipe mambo hadi niseme basi. Haya, nataka kwanza tupange unanipa kiasi gani? Kiasi chochote unachohitaji tu, ila inategemea. Oh, kumbe. Sasa nisikilize kakaangu. Nilikuwa naomba leo tusifanye chochote kile, lakini hela unipe. We dada, unatania sio? Yaani nikupe hela zangu bila chochote? Hujanielewa kaka, namaanisha hivi, mimi nipo kwenye siku zangu hapa sasa, siwezi kabisa kufanya hichi kitu nikiwa niko hivi. Kwa hiyo umetakaje labda? Sikia, tupange dili. Kwa kuwa shangazi yangu mimi sitaki kumwangusha, nimeona kwamba unipe hela ili tu nimpelekee. Alafu mimi nikishamaliza tu siku zangu, basi tutafanya hili jambo. We nipe tu namba yako ya simu tu ili tuweze kuwasiliana zaidi. Okay, nimekuelewa. Na ukijaribu kunichezea tu mchezo, tutakosana kabisa kwa sababu bosi wako mimi namjua sana. Haya, andika namba yako ya simu hapa. Basi Dora akachukua simu ya huyo kaka na kuanza kuandika namba ya simu, lakini ghafla simu ya huyo kaka ikaanza kuita. Dora alionyesha kushtuka baada ya kuona namba ile. Jina lilikuwa ni Lameck. Mungu wangu, hii namba naijua hii ni ya Lameck. Huyu kaka anajua na Lameck kwa hiyo. Basi Dora bwana, baada ya kuandika namba ya simu akajibipu. Ile namba ya huyo kaka ikawa ndani ya simu yake. Baada ya hapo akampa simu yake. Eti naomba kuuliza jina lako kaka ni nani? Naitwa Elisha. Mr. Elisha. Oh, Mr. Elisha. Inaonekana kwamba una hamu sana ya mapenzi, kwani huna mpenzi wewe? Ah, mpenzi sina, japo kuna kadada kameingia kingi na kuteka moyo wangu. Mambo ninayofanya kwake anaona kabisa kama nampenda tu, lakini namzingua tu. Wanawake kama wale bwana hawafai kabisa kuwaoa yani, kwa sababu hawaridhiki hata kidogo yani. Wewe dada anaitwa nani kwani? Ah, ni mrembo fulani hivi, ni mwanachuo anasoma na mdogo wangu anaitwa Helena. Helena? Dola jina lile likamshtua zaidi. Basi baada ya maongezi zaidi, Dola akapatiwa hicho kiasi cha hela na kuondoka zake. Kichwani alibaki na maswali mengi kweli kweli. Hapa siendi nyumbani. Nimeshapata hizi hela. Naenda kulala hotelini na kwa shangazi sirudi tena. Huyo ndo Dora mwingine photocopy. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 msimu wa pili, kujua nini kiliendelea. Kumbe bwana Helena anadhani kwamba anapendwa na Elisha, kumbe kashalamba garasa. Watu wanasema. Sijui hata garasa ni nini jamani. Anayefahamu kwenye comment hapo anaelezea vizuri kwa kwamba lamba garasa hivi garasa ni kitu gani? Nasikiaga tu mtu kalamba garasa huko. Tukutane ndani ya sehemu ya 5. Na imani kwamba siku moja tu yatakuisha. Bye bye.